نور سرى في أرضنا قنديلا، يهدي لكل العالمين سبيلا، لينير في الظلمات كل حقيقة، فهما سقى أهل العقول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، لا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. بعد، معشر الإخوة والأخوات، أحييكم جميعا بتحية الإسلام، تحية مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tunaendelea na silsila yetu hii ya durus za tawdih, darsa za kuweka wazi maudhui ambayo kwamba imeletwa na ndugu yetu mwenzetu mtu wetu Sheikh Abu Al-Khattab Abdullah bin Humaidi. Narudia tena kwamba hivi ndivyo muhadhara wenyewe ulivyoandikwa, kwamba huyu ndiye msemaji. Katika darsa ya mwisho tulizungumzia masala ya kuwepo kwa kile chenye kuitwa kufuru neema, na kwamba popote unapoona katika vitabu vya kiibadhi limetumika neno kufur na akanasibishwa nalo Muislamu, basi inakusudiwa kufuru hiyo, kufuru neema. Na tukasema kwamba hili si mahususi kwa ibadhi tu, hata si kwa ibadhi pia lipo, na tukatoa quotation mbili, lakini ziko nyingi, sio mbili tu. Kwa hivyo popote ambapo kwamba kitabu cha kiibadhi, shekhe wangu au wasikilizaji, utaona kwamba limetumika neno kufur halafu akaitwa Muislamu au akanasibishwa nalo Muislamu, basi kufuru yenyewe ni hiyo kufuru neema, kwa maana kwamba ni Muislamu lakini ni muasi, ni fasik, ikiwa akafanya madhambi makubwa na hakutubia. Na nimesema kwamba hakuna ubaya kulitumia jina hilo madamu Mwenyezi Mungu mwenyewe katika Qur'ani kalitumia na Mtume sallallahu alaihi wasallam kalitumia, kama ambavyo kwamba leo tutaeleza katika darsa hii, tutatoa ushahidi huo. Lakini kwanza ningependa kidogo nikunukulie hapa maneno ya al-Imam Said Khanubi, Imam Sunna Rasul, katika kitabu chake As-Sayf al-Hadi, ninacho mkononi hapa, katika ukurasa wa 41. Tabani kitabu hiki kwa chapa nyingi, hii ni chapa ya tatu, mwaka 1418 Hijri. Katika ukurasa wa 41 alisema hivi, alizungumzia hapo kuhusu Muhammad bin Abdul Wahhab na baadhi ya mambo aliyofanya, akaashiria na kasida alizungumzia al-Imam San'ani kuhusu huyu Muhammad bin Abdul Wahhab. Halafu akasema, lao mtu atasema, fa in qulta, lao utasema wakadhalika ruwiya anil ibadiyya annahum yahkumuna bilkufri ala murtakibi alkabira. Lau utasema kwamba vivyo hivyo imepokewa, imesimuliwa kwamba maibadhi nao wanamhukumu mtu mwenye kutenda madhambi makubwa kama ni kafiri. Qultu, basi nitakujibu, nitakwambia, anasema Sheikh Khanubi, lam yasihha dhalika anhum albatta, hilo halikuthibiti kamwe qat'an. Waman iddaa khilafa dhalika fa alayhi dalil, na atakayedai kinyume na hivyo atupe ushahidi. Wala sabila lahu ilayhi walau istadhhara bithaqalaini jamia, na hana njia kuleta dalili hiyo hata lau ataomba msaada kwa binadamu wote na majini wote. Halafu baada ya hapo akataja nukuu mbili tatu za wanavyuoni wa Kiibadhi. Moja ni kauli al-Imam Shari Abu Hamza alayhi ridwanullah aliposema, annasu minna wa nahnu minhum illa thalatha, watu wote ni katika sisi na sisi ni katika wao. Yani Waislamu wenzetu na Waislamu wenzetu tunawakubali, isipokuwa ngapi? Watatu tu. Wa kwanza mushrikan billahi abidan wathan, wa kwanza ni mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu, anaabudu masanamu. Wa kafiran min ahli alkitabi, au ikiwa ni kafiri katika watu wa kitabu. Wa sultanan jaira, au akiwa ni mtawala mjeuri, anahukumu kinyume na Mungu alivyoamrisha, alivyoteremsha, anadhulumu watu, anatesa watu, ana huyu yeye si katika sisi. Lakini taban tutaeleza baadaye, hajakusudia huyu si katika sisi kwamba si katika Uislamu, inategemea hali yake ikoje. Vile vile anaweza kuwa si katika Muislamu kabisa, na inawezekana kama Muislamu lakini kufuru yake ni kufuru neema kama tutakavyoelezea baadaye. Halafu akatoa nukuu nyingine ya al-Imam Sa'id bin Khalfan al-Khalili radhiyallahu anhu katika kitabu chake anachokiita Tamhid. Tamhid katika juzu ya kwanza ukurasa 244. Hapo anasema maneno haya al-Imam Sa'id. Utakuja kuona tofauti, manake kama nilivyokuambia hii darasa hizi za kwa silsila ili tupate kufahamiana vizuri. Utakuja kuona tofauti msimamo wa maibadhi kwa Waislamu na msimamo wenyewe mnaojiita salafi kwa Waislamu, kwamba kumbe hii kukufurisha, hii ni mila yenu, hii ni tabia yenu, hii ndio dini yenu nyinyi. Nitakupa shahidi sio kama nasema ni watupu. Itakuja hayo, nitakunukulia kitabu fulani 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 na walivyosema wenyewe katika vitabu vyenu. Hapa Imamu wa Kibadhi anasema maneno haya, iyaka, tena maneno haya unajua hapa hakueleza shekhe, lakini ndio alivyo maneno haya. Kayasema Al-Imam Said bin Khalfan Khalili baada ya kufikiwa na baadhi ya watu mujassima, habari zao mujassima wenyewe kusema Mungu ana macho, ana mkono, ana miguu, ana kitako, kama hivyo mnavyosema nyinyi yani. Yani hizi ni itikadi zenu. Pamoja na hayo asema kwamba tusiwaite makafiri. Pamoja na yote hayo ambayo hayakubaliki si kwa kwetu sisi tu, takriban kwa umma nzima. Hii ni madhehebu yenu nyie, lakini maulama wa madhehebu zote takriban hii ndio hawalikubali. Ni mmoja mmoja za kukuta, ikawa kukuta asili yake mtu Shafi ana itikadi kama yenu, wapo, si kwamba hamna. Kamkuta mtu pengine Maliki ana itikadi kama yenu, wapo, lakini kwa ujumla Shafi ana itikadi zao si kama zenu. Hal kadhalika Malik ana itikadi zao si kama zenu, Mahanafi ana itikadi zao si kama zenu, na hal kadhalika maibadhi na waliotangulia. Hizi ni itikadi zenu, na kwa hakika zimeanza na Abu Ya'la kama tutakavyoeleza katika silsila hizi. Kwa hivyo al-Imam Sa'id bin Khalfan al-Khalili alisema maneno haya, anasema baada ya kufikwa na habari zenu, iyyaka thumma iyyaka an tuajjila bilhukmi ala ahli al-qibla bil-ishraki min qabli ma'rifati bi usulihi fa innahu mawdhi'u al-halak wal-ihlak. Kuwa na hadhari, jihadhari, ogopa kufanya haraka ukawahukumu watu wenye kuelekea kibla kwamba wao ni washirikina sio Waislamu. Jambo hilo lihadhari kabla hujafahamu misingi yao ikoje, kwani kufanya hivyo basi ni kuangamia na kuangamiza. Hiyo ni sehemu ya kujiangamiza na ni sehemu ya kuangamiza watu. Angalia jinsi wanavyoona kibadhi walikuwa na hadhari. Ndio maana sisi hatusemi kwamba nyinyi ni makafiri, na kwa sisi katika hawa Waislamu hawa hakuna watu wenye itikadi mbaya kama zenu kwa mtazamo wetu, lakini hatukuiteni makafiri kwa sababu kuna kitu shubha. Shubha sisi hatuzuia kwamba sikufanyia nyinyi makafiri. Sasa nyinyi itikadi zenu kwa mtazamo wetu ni mbaya zaidi kushinda za hao au matendo ya hao waliozungumza kina Uthman bin Affan na Ali bin Abi Talib. Kwa hivyo ikiwa nyinyi hatukuita makafiri, tutakuja kuwaita wao. Sisi hatukubali Mungu kwamba ana mkono, Mungu ana macho, yote hatukubali hayo. Mungu anakaa kitako, Mungu yuko mbinguni sijui, na yako mengi yametaingia akilini kabisa.
Mungu siku ya kiyama atashuka chini atembee katika ardhi. Yote mnayo hayo. Mungu anakaa katika daraja katika tabaka ya 4 nadhani kama hivyo, katika riwaya Ibn Ahmed ya Jahannam, watu wanapita juu. Yaani kuna mambo ya kimaajabu ajabu, watu wanapita juu, Mungu yuko chini. Mungu anageuka geuka, ana sura, anakuja kwa sura hii na sura ile. Yote hayo mnayo, ambayo kwamba Al-Imam Ar-Razi Al-Fakhr katika tafsiri yake katika Suratu Shura kama hivyo nakumbuka, katika tafsiri yake alimrudi Ibn Khuzaima, pamoja na kwamba wao kimadhehebu kifiqhi ni madhehebu moja, lakini akida Ibn Khuzaima ana akida kama zenu. Kitabu chake anachokiita kitabu Tauhid, Ibn Khuzaima anaita kitabu chake kitabu Tauhid, yule akamwambia hapana, ni kitabu cha shirki. Kwa sababu gani? Hizo itikadi zenu. Kwa hivyo pamoja na hayo, Al-Imam Said bin Khalfan Al-Khalili anasema hapana, usikimbilie kuwaita wao ni washirikina ukawafanya kama ni makafiri mpaka ujue misingi yao. Na misingi yao tumejua, tumeona kuna shubha. Basi mna shubha, tunakuwajalieni na nyinyi Waislamu. Hatusemi kama nyinyi makafiri. Tuje tumuite Uthman bin Affan ndugu yangu au Ali bin Abi Talib. Sheikh Kanubi kama alivyosema hapa kwamba hilo hamwezi kulileta kamwe katika vitabu vya Kiibadhi. Halafu Al-Imam Nuruddin akanukuu maneno ya Al-Imam Nuruddin Salimi katika Jawahir Nidham akasema, li'annahum ikhwanuna wa lahum jami'u ma lana kadha alaihim, hawa ni ndugu zetu, ndio nyinyi ndugu zetu nyinyi, wao wana haki zote ambazo sisi tunazo na halikadhalika wana wajibu wote ambao kwamba sisi tunatuwajibikia. Kuna insafu gani tena zaidi ya hiyo? Insafu gani utaikuta katika madhehebu za Kiislamu kushinda hiyo? Insafu shekhe leo katika ibadhi ni vigumu sana kuikuta mahala pengine, ni vigumu sana hasa kwa ulimwengu wa leo. Siku moja mimi nimesali katika msikiti wangu nasalisha, mimi ni imamu lakini na imamu mwenzangu, sio nakuwa maamuma, sio nakuwa imamu. Siku hiyo nasalishwa ni imamu, ni maamuma. Basi nimejipanga mimi hapa nyuma ya imamu, kulia kushoto kwangu mtu wa kwanza kakaa pale ni Shia, anasali na sisi. Anayefuata mbele anakaa alopanga pale ni Sunni, anasali na sisi. Neema hiyo utaipata wapi? Nakwambia nilitazama machozi yalitaka kunitoka vile nilivyoona. Naona neema hii huipate pahala pote. Inatokana na insaf. Insaf. Na nyinyi mkiwa munsifina, watu watakupendeni na watakuwa pamoja na nyinyi. Halafu wanasema al-Imam Salmi, waman ata bil jumlatayn qulna ikhwanuna wa bil huquqi qumna, atakayeshuhudia, atakayeleta sentensi mbili akashuhudia kwamba Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume wake, tunasema huyu ni ndugu zetu, hawa ni ndugu zetu na haki zao tutasimamia. Na kusomea katika kitabu hicho. Halafu wanaendelea, ni mengi, sitaki, bora niache, inatosha, kwa sababu hii si maudhui ya leo hasa. Kwa hivyo hivi ndivyo ambavyo kwamba maibadhi wao msimamo wao upo. Kwa hivyo tunazungumzia leo hapa leo dalili za kuwepo kwa nini kwa kufuru neema, kwamba unapoona maibadhi wametumia neno kufuru katika vitabu vyao na wakamnasibisha nalo Muislamu, Muislamu huyo anaweza kawa ibadhi mwenyewe, anaweza kawa Sunni, anaweza kawa Shia, yote si maalum kwa madhehebu fulani. Ni mtu anayefanya madhambi makubwa tu na hata kutubia, huyo kaingia katika ukafiri, kufuru neema. Ukafiri huo haumfanyi kwamba sio Muislamu. Anaweza akaozeshwa mke wa Kiislamu, anaweza, isipokuwa kama anataka kumtia adabu. Manake kuna kitu siasa wakati mwingine kwamba huyu bwana, mimi si madamu wewe hutaki kusali au madamu wewe unakunywa pombe, mimi sikuozeshi mke mtoto wangu au mke wa Kiislamu mpaka utubie. Si kwamba ukimwozesha ndoa itakuwa haisihi yani. Pamoja na kwamba huyu azua kwa hasadi ana khilafu baina yetu sisi na nyinyi, baina ya jumhuri ya umma na nyinyi yani. Nyinyi kwa nyinyi mtu kama hasadi ni kafiri kabisa, kama alivyosema Ibn Baz na Ibn Uthaymeen katika vitabu vyao. Sisi kwa sisi na jumhuri ya umma hapana. Ikiwa anakubali kwamba swala ni wajib, Basi huyu si kafiri mushrik, huyu si kama Yahudi na Mkristo na mwingineo, hapana, huyu ni Muislamu asi, lakini anakubali kwamba sala ni wajibu, lakini hasali. Ama yule ambaye kwamba anasema kwamba sala hakuna wajibu kitu, sala si wajibu, hakuna mambo ya sala, huyu ni kafiri mushriki, kwa sababu huyu kakanusha kabisa, kamkanusha Mwenyezi Mungu, huyu kampinga Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Hii ndivyo wanavyosema jumhur na ibadhi, ndio kauli yao hiyo. Kwa hivyo huyu ni Muislamu lakini anaitwa kafiri kwa sababu ya kukufuru na Mwenyezi Mungu. Nini dalili? Dalili ya kwanza, Mwenyezi Mungu katika Qur'an anasema waman lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun, wale ambao kwamba hawakuhukumu kwa mujibu alivyoteremsha Mwenyezi Mungu, basi hao ni makafiri. Sasa je, ikiwa nyinyi mnakataa kuwepo kwa kufuru neema, ukisema kwamba hakuna kufuru neema, na Mwenyezi Mungu anasema kwamba wenye kuhukumu kinyume na alivyoteremsha hao ni makafiri, je, mnatueleza vipi kuhusu hao watawala wetu na wengine wote wa nchi za Kiislamu wakiwemo wako Saudia ni makafiri? Mushirikina ni kama Yahudi na Makristo? Kwa nini tena wakifa mnawasalia tena pale mnaombea dua wakati haram? Kwa nini? Na kama ni hivyo, je, hao baadhi ya masahaba ambao ndio kwamba mnazungumzia, huyo Muawiya na Amr bin Asi walikuwa wakihukumu kwa Mwenyezi Mungu anavyoteremsha? Labda akihukumu baadhi ya mambo anayotaka, baadhi ya mambo akifanya mambo ya kidunia yenyewe. Vipi nao ni makafiri vile vile? Si Waislamu kabisa? Ni sawa na Mayahudi, ni sawa na Makristo? Kwa hivyo ikafahamika kwamba makusudio hapa, na ndivyo maulama wetu tunavyofasiri kwamba ukafiri huu sio ukafiri ule wa ushirikina, ni ukafiri ule ambao sisi tunaita kufuru neema, na nyinyi wako wanaita kufuru neema, na wengine wanaita kufur duna kufur. Maana ni moja, matamshi mbalimbali, si kitu, si muhimu hilo. Huo ni ushahidi mmoja katika Qur'ani. Halafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akazungumzia masala ya hija. Walillahi ala nnasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Mwenyezi Mungu kawawajibisha watu kwamba wenyewe wakafanya nini? Kwamba wende wakafanya hija katika nyumba yake tukufu kwa atakayekuwa na uwezo. Waman kafara, yule atakayekufuru, kukufuru ni vipi? Hakutaka kwenda, fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin, hakutaka kwenda, basi Mwenyezi Mungu huyo mtu hakutaka kwenda, uwezo wanao mzima, Mwenyezi Mungu akasema atakayekufuru. Ilhali si kwamba ni kafiri mushrikina huyu, si kwamba yeye ikiwa anakubali kwamba haji ni wajibu hakwenda tu, hii ni kufuru neema katika jumla ya Uislamu. Mefahamiana eh? Halafu Mtume Suleiman alayhi salam, Mtume Suleiman alayhi salam baada ya kuona ile neema ambayo kwamba Mwenyezi Mungu kampa kupitia katika ilmu alizowapa wafuasi wake masahaba zake, akaletewa kiti kutoka ardhi ya Al-Yaman mpaka alipokuwepo yeye kule katika miji ya Jerusalem, kupesa na kupesua, yani kupesa macho tu kiti kimefika kwa ilmu hiyo. Akashukuru Mwenyezi Mungu, akashukuru Mwenyezi Mungu. Alafu akasema vipi? Akasema hadha min fadli rabbi, kwa hakika hili jambo hili ni katika fadhila za Mwenyezi Mungu kwangu mimi. Liyabluwani, ili anipe mtihani, aashkuru am akfuru, je nitashukuru mimi nitakufuru? Kukufuru huku si kwamba akufuru atakuwa mshirikina, ni kwamba ile neema aliyopewa je ataitumia inavyotakiwa, ataitumia vinginevyo, ataishukuru, ataikufuru, ndio kufuru neema yenyewe ndio hiyo. Sitaki kurefusha mengi. Hizo aya tatu katika Qur'an zinatosha. Tukaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi za Mtume. Mtume aliambia masahaba zake maneno haya kama alivyopokea Bukhari na Al-Baihaqi na wengineo na wengineo na wengineo na wengineo na wengineo wengi. Hadithi ya kusema Mtume anaambia masahaba zake, la tarji'u ba'di kuffara yadhribu ba'dukum riqaba ba'd, musirejee baada yangu mimi mkawa makafiri, musirejee tena mkawa makafiri.
Si lazima iwe tarji'u kwamba kurejea katika ukafiri wa mwanzo. Inaweza kuwa tarji'u kwa maana la tasiru. Muslimu kawa makafiri tena. Ukafiri wenyewe nini sababu yake? Yani nini sababu ya ukafiri huu ambao kama umekatazwa? Sababu yake anasema yadhribu ba'dukum riqaba ba'd, mkakatana shingo zenu, mkauana, yani mkapigana vita. Kufanya hivyo Mtume anasema ni ukafiri. Sasa jiulize wewe, masahaba walipigana hakupigana? Masahaba waligombana, wakatukanana, wakapigana vita. Kuna vita vya Steve Harra, kuna vita vya Siffin, kuna vita vya Nahrawan, kuna vita vya Jamal. Zote wameshiriki masahaba, na pande zote kulikuwa mna masahaba, na wakauana watu wengi. Vita vya Harra vimeua watu wangapi? Siffin wamekufa watu wangapi? Na walikuwemo kina Ammar bin Yasir, hao naye kauliwa na Mtume sallam akasema kwamba utauliwa na kikundi cha wapotovu, kikundi cha waasi, taktuluka alfiatul baghiya, utauliwa na kundi la waasi. Na akauliwa na Muawiya, yani kundi la Muawiya yani. Sasa Mtume sallam akasema maneno haya kwamba msirejee kuwa makafiri, mkauana, mkapigana, mkauana. Na wao wamepigana wameuana, je, ni makafiri si makafiri? Kwa mujibu wa hadithi umerejea kuuana. Taban hatakuwa yote ni kafiri, kwa sababu kuua kuna kwa haki na kuua kuna kwa batil. Aliyekuwa na makosa ndiye ambaye kwamba hadithi hii itamfaa kupewa nayo yeye, si aliyekuwa hana kosa. Maana yake huwezi kuwa mimi nimekaa nyumbani kwangu ukanipiga nikajiliza nikakuua ukaniambia kama mimi nina makosa. Makosa unayo wewe. Aliyeanza yule ndiye ambaye ana makosa, au aliyekuwa hakufuata sheria ya Mungu unavyotakiwa. Na haiwezekani, huku ni kujidanganya tu. Maana hawa wenzetu wanapenda kujidanganya. Utasikia Ali alikuwa na nia nzuri na Muawiya alikuwa na nia nzuri. Kwani wewe aliyekupa mamlaka hayo kwamba uchungulie nia za watu ni nani? Wewe katika hii sheria ya Muhammadi, Qur'ani kuanzia Baqara au Alhamdu mpaka kufikia An-Nasi, na katika hizi hadithi za Mtume zote aliyekwambia utazame nia ya mtu wewe ni nani? Bali hadithi zinaonyesha vinginevyo, kadha wa kadha, na Qur'ani yenyewe, wa qul i'malu fasayara Allahu lakum wa rasuluhu, tendeni Mwenyezi Mungu ataona matendo yenu. Sisi tumeambiwa tuhukumu matendo na maneno. Nia ni kazi ya Mungu, si kazi yetu. Tunaangalia matendo kwamba kulikuwa na kitu kadha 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 katika vita hivi, aliyekuwa na makosa kadha kwa mujibu wa Qur'ani, kwa mujibu wa Sunna, huyu ndio mwenye makosa, huyu ndio alikuwa sahihi. Hilo ndio kazi yetu sisi. Huyu alikuwa na makosa lakini nia yake ilikuwa nzuri, atahukumu Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Sisi sio sisi, hajatuhusu sisi. Ikiwa Ali nia yake ni nzuri, Mwenyezi Mungu anajua. Pengine taban hilo lipo, kama mtu ana nia nzuri akitoka akosea, kwa alikuwa hajui kama anakosea, hilo lipo, lakini si kazi yetu, ni kazi ya Mungu. Kwa hivyo ikiwa utachukua hadithi hii ukasema kwamba ukafiri wote ni ushirikina, sasa wewe unakataa nini tena kwamba wale wakisema watu kwamba Uthmani kama alikuwa kafiri kwa mfano, akatokea mwingine akasema Ali alikuwa kafiri, akatokea mwingine akasema Muawiya alikuwa kafiri, akatokea mwingine akasema fulani alikuwa kafiri. Kwa mfano, tunakupa mfano tu. Unakataa kwa sababu gani? Na Mungu Mtume akishasema haya, unakataa nini? Kwa hivyo ukafiri huu uliozungumzwa hapa na Mtume sio ukafiri huo. Ukafiri kwa maana ya kuikataa neema Mwenyezi Mungu, lazima ufasiri hivyo, vinginevyo utawakafirisha masahaba wote. Ikiwa kusema kama tunavyosema sisi, basi utawakafirisha masahaba wote, watakuwa ni makafiri, na utajikuta wewe huna dalili, huna ushahidi. Kwa hivyo lazima utukubali kwamba ukafiri huu Mtume anazungumzia hapa si ukafiri ambao kwamba unamtoa mtu katika mila, ni kuikataa neema ya Mwenyezi Mungu. Ni ukafiri neema, kufuru neema, au kufuru duna kufuru kama unavyosema wewe, ni sawa, hakuna mushkila. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema vipi? Kasema sibabul muslim fusuq wa qitaluhu kufur. Kaipokea Muslim na wengine. Kumtukana Muislamu ni ufasiki na kumpiga vita ni ukafiri. Haya Tunarudi pale pale, masahaba hawakupigana vita mpaka vikapelekea kuuliwa kwa huyo Uthmani, Ali, wote zama za masahaba wenyewe, si zama zetu, zama za masahaba wenyewe. Na mengi mengi yaliyotokea watu kuuana haisabiki, na mpaka leo watu wanauana. Waislamu hao wanauana Waislamu tena Yemen huko Syria, na wenye kuvipalilia vita ni Waislamu vile vile. Kwa hivyo ukafiri huu shekhe ni ukafiri neema, na dalili zake ni hizi. Muawiya bin Abi Sufyan kama alivyopokea Muslim alikuwa anaamrisha kwamba atukanwe Imamu Ali, na kama alivyosema Ibn Taymiyyah katika Minhaji Sunna kwamba hawa watu Bani Umayya walikuwa Spain na walikuwa wakiamrisha wao kumtukana Ali katika membar. Yako mengi, tutakwenda tunakwenda silsila hii, tutakusomeni maneno ya Ibn Taymiyyah, ni tutakusomeni hapa sasa, nagusia gusia tu. Lakini kama alivyosema Muslim, alipokea Muslim kapokea kwamba Muawiya alisema siku moja, anasema Sa'd bin Abi Waqqas kutoka kwa babake, an abihi qala amara Muawiya ibn Abi Sufyan Sa'dan faqala, Muawiya alimwamrisha Sufyan, Muawiya alimwamrisha Sa'd akamwambia, ma mana'aka an tasubba Aba Turab, kitu gani wewe kinakuzuia usimtukane Imam Ali bin Abi Talib? Abu Turab wenyewe ndio huyo. Sasa vipi naye tumweka wapi? Mtume anasema kwamba kumtukana Muislamu ni ufasiki. Na isitoshe hususan kuna riwaya inasema, sijui usahihi wake mie, naishuku kwa upande wangu, naishuku, lakini hata sasa hivi sijakwambia, sisemi kama nimefanya bahthi nikahakikisha. Hiyo kusema kwamba kumchukia Ali ndio alama ya unafiki. Haya, hiyo riwaya kama ni sahihi, na ndio maana Ibn Hajar akasema katika Durrul Kamina, kazungumza kwamba watu walimnasibisha na Ibn Taymiyyah kwamba ni mnafiki. Ibn Taymiyyah imamu wenu. Kwa nini? Kwa sababu ya kumchukia Ali na maneno yake aliyosema. Tutanukuu baadaye inshallah katika clip nyingine. Kwa hivyo Muawiya anaamrisha atukanwe nani? Imamu Ali. Maneno haya ya kuamrisha kutukana Imamu Ali, kama alisema Ibadhi, ingekuwa shangwe dunia nzima, lakini kasema Muawiya kimya, watu kama hawayaoni, kama hawayaoni, na hatamtetea. Kwa hivyo watu wanafuata matamanio ya nafsi, watu wanafuata utashi madhehebu, watu watafuti haki. Haki iko wazi, haki iko wazi wala haijifichi. Hadithi ambayo kwamba iko zaidi kuhusu masala yetu, usisahau kwamba masala yetu ni kwamba ushahidi wa kuwepo wa kufuru neema au kufur duna kufur. Ibn Abbas radhiyallahu anhu anasema kwamba jaat imra'atu Thabit bin Qais ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam faqalat ya Rasulullah ma anqimu ala Thabit fi dini wala khuluq. Mke wa Thabit bin Qais kamjia Mtume akamwambia, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, mimi huyu Thabit sioni ubaya wowote kwake upande wake katika dini yake wala katika tabia zake. Dini yake ni nzuri kabisa, tabia zake nzuri kabisa. Ghair anni akhafu al-kufra fi al-islami, isipokuwa mimi nahofu kuja nikakufuru ndani ya Uislamu. Kufuru ndani ya Uislamu. Sasa fikiria hapo. Kuna mgongano hapo Iko unachukua fikira yako kwamba ukafiri ni ule ushirikina tu, kwamba anaogopa ukafiri ndani ya Uislamu. Sasa imekaa vipi ukafiri ndani ya Uislamu? Anaogopa kufanya madhambi, ndio maana yake, madhambi makubwa. Ndio hiyo kufuru neema yenyewe, kukufuru neema Mwenyezi Mungu, yani kufanya madhambi makubwa ndani ya Uislamu, yani kuja kumnyima haki zake yule bwana. Kwa Mtume sallam akatoa hukumu kwamba amrejeshe mahari yake aliyompa, alafu ikatokea kitu gani? Ikatokea ndio khulu, anasema khulu ya mwanzo katika Uislamu. Kwa hivyo hizi ni shahada au ni ushahidi huu wa kuwepo kwa kufuru hii, kufuru neema.
Lakini swali, kama tulivyosema kwamba hadithi hizi na aya hizi zimeonyesha kwamba kuna ukafiri, sio ule ukafiri ambao kwamba ni ushirikina. Lakini ni kwa nini sisi kwa upande wetu tumeita kufuru neema, tusiite vinginevyo? Ni kwa sababu ya aya ambayo kwamba iko katika Sura An-Nahl aya 112. Mwenyezi Mungu anasema وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله، فكفرت بأنعم الله. Mwenyezi Mungu kapiga mfano wa mji ambao kwamba ulikuwa umeona utulivu, uko katika amani, unapata riziki zake kwa wingi kutoka kila sehemu. Fakafarat bian'ami llahi, ukakufuru neema za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sisi tumeona kwamba neno hili ambalo kwa ukakufuru neema za Mwenyezi Mungu ndio istilahi ya kisharia ya kuita ukafiri wa aina hii, kwamba almustalah shar'i ya kuita ukafiri huu ni kuita ukafiri wa neema, kuikufuru neema. Si vibaya kuita vinginevyo, si kwamba ni makosa, kwa sababu kama tulivyosema la mushaha, au kama walivyosema ulama la mushaha fi almustalahat. Katika hii istilahati nini hakuna kuvutana vutana. Wacha tuseme wewe, cha muhimu ni kwamba mustalaha yako si kinyume na sheria. Je, utumie technical word gani wewe kuita fikra yako? Unaweza kutumia hii, mwingine akatumia hii, lakini lengo liwe ni moja. Kwa hivyo huo ndio ushahidi mashehe wetu wa kuwepo kwa kufuru hii neema. Sasa basi swali liko pale, ndio nikakwambia kwamba wewe na wenzako mmekuwa na tabia hizo. Hawa wanamkufurisha Uthman bin Affan, si Muislamu kabisa, kafa, si Muislamu, ataingia motoni. Habari hii umepata wapi? Ndio nikakutolea hizi kwamba hii kanuni hii kwanza uifahamu kwamba popote katika vitabu vya kiibadhi utapokuta kwanza limetumika neno kufuru na akanasibishwa nalo Muislamu, basi ukafuru wenyewe ndio hii kufuru neema. Na kufuru hii Mwenyezi Mungu mwenyewe kaitaja, Mtume kaitaja. Inatosha hadithi kwamba msirejee baadaye kuwa makafiri ikawa mnauana. Ikiwa hadithi hii ukiifasiri kwamba neema hii kufuru hii ni kufuru neema, itabidi useme hawa masahaba walikuwa washirikina, maana yake wamepigana, wameuana, wamekatana shingo kwa maelfu. Mefahamiana eh? Kwa hivyo mpaka hapa nafikiri tumefahamiana. Sasa basi kuna mambo mengine ambayo kwamba tunahitaji kuyatazama kabla ya kuingia katika masala huyo uliozungumza Uthman bin Affan na Ali bin Abi Talib na mengineyo. Kuna masala mengine ya kuwatazama. Moja ni hilo kwanza, kufahamu maibadhi kwamba wao wanachukua hadhari sana katika masala haya ya kukafirisha. Pili ni kwamba nyinyi wenyewe mnazungumza masala haya, nyinyi ndio wakafirishaji wakubwa kwa ushahidi ambao tutatoa. Halafu tutakuja katika madai hayo ya kuwakafirisha masahaba kwa ujumla, na baadaye tutatazama sasa masala muhimu ambayo kwamba yamo katika Qur'an na Sunna na makubaliano ya umma, masala ya albaraa walwalaya au alwalaya albaraa. Masala haya hayahusiani, hayamuhusu mtu mmoja pasi na mwingine. Sahaba na asiyekuwa sahaba wote ni kitu kimoja, ni sawa sawa, hukumu zao ni moja. Yani leo lau sahaba yote mkubwa kama ni Umar au Bakar au Ali au Uthman au mwingine yoyote yule, lau kwamba alishuhudiwa anafanya dhambi yote kubwa, halafu akafa bila kutubia, haikuthibiti kwamba katubia, je, utamweka wapi? Katika alwala wal baraa? Au lau Ibn Abbas kafa na dhambi kubwa inajulikana, hakutubia, utamweka wapi? Katika alwala wal baraa? Halafu lao mtu mwingine wa kawaida kama mimi na wewe na wengine akafanya dhambi kubwa akafa bila kutubia, utamweka wapi? Kwa hivyo kwanza wale masahaba waondoe wale, anza huko chini.
Lao mtu wa kawaida yoyote yule, si sahaba, ukamkuta anakunywa pombe, anazini, anaiba mali za watu kwa mfano, halafu akafa bila ya kutubia, je, atakuwa katika alwala au albaraa? Halafu ondoa katika huyu mtu, twende kwa mwingine. Lao kwamba Ali au Ibn Abbas vile vile naye kashuhudiwa anakunywa pombe, anazini na kitu gani, Mwenyezi Mungu hatuwadhalilishe masahaba, tuko katika kutafuta ilmu tu. Tunajua kwamba hilo halikupita. Hilo halikupita, tunajua kwamba walikuwa watu wema, walikuwa na ucha Mungu, walikuwa na ilmu, lakini kwa mfano tu kwamba hakuna ubaguzi katika hukumu hii. Lao kwamba nao walikuwa madhambi kama haya, je, hukumu hiyo ni hukumu gani? Halafu tena je, cha kujiuliza, hawa masahaba walikuwa ni maasumin au ilikuwa wanaweza kutenda dhambi? Manake mpaka Imamu wenu Albani kasema maneno ambayo si mazuri, hayapendezi kuyasema, yana fitna ndani yake kuhusu wake za Mtume. Sitaki kuyanukuu. Kwa hivyo yote hayo yajue kabla ya kulaumu watu. Yote hayo natakiwa yafahamu vizuri kabla ya kulaumu watu. Insha Allah tabaraka wa taala tutaendelea darasa yetu hii katika klipu zinazofuata na tutazidi kufahamiana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.
الأرواح تسبيحا له وسرت ترتل قوله ترتيلا. هذا سؤال الذكر فينا هاديا يسقي قلوب السائلين دليلا، يسقي قلوب السائلين دليلا.